Watafiti wa Synovate walifanya uchunguzi wao katika siku 3 zilizopita na kupata kwamba idadi ya Wakenya wanaounga mkono rasimu ya katiba imeongezeka kwa asilimia 4 tangu walipozungumza nao mwezi uliopita.
The more information people have about the draft as of now, the more prepared they are to vote yes.
Aidha, ikiwa kura ya maoni ingelifanywa leo, asilimia 64 ya Wakenya wangeiunga mkono rasimu ya katiba, asilimia 17 wangelikataa na asilimia 19 hawakuwa wamefanya maamuzi.
Has been a lot of debate around this subject, that the country needs to be governed better. It needs to have stable governance structures. And particularly even when I now talk as a businessman, and also echoing the voice of the businessmen in this country, they're very eager to see this constitution come to pass.
Idadi kubwa ya wanaounga mkono ilitoka mkoa wa Nyanza kwa asilimia 74, mkoa wa Magharibi asilimia 70 pia wanaiunga mkono. Asilimia 66 ya wakazi wa Nairobi pia wangeipigia kura ya ndio. Mkoani Pwani asilimia 65, mkoa wa Kati una asilimia 61 ya wanaounga mkono. Na mkoa wa Mashariki asilimia 58 walisema wanaiunga mkono rasimu hiyo. Aidha, mkoa wa Rift Valley ambapo Waziri William Ruto anaongoza kampeni ya kupinga katiba, asilimia 57 walisema wataiunga mkono rasimu hiyo, huku asilimia 22 wakisema wataipinga. Mkoa wa Kaskazini Mashariki asilimia 53 walisema wataiunga mkono.
What is the implication for both constitutional legitimacy and party politics in Kenya and the future prospects of individual political leaders for any particular result?
Kuhusu swala la mahakama ya kadhi, asilimia 61 walisema hawana shida nazo na asilimia 30 kutaka iondolewe kwenye katiba. Asilimia 59 walioulizwa maswali walisema hawaoni haja ya viongozi wa kidini kulifanyia mjadala swala la mahakama za kadhi, huku asilimia 34 wakiunga mkono viongozi wa kidini. Kadhalika, baadhi ya Wakenya hasa kina mama hawakujua nini kilichoko ndani ya katiba. Isabella Kituri, KTN Leo.